Mwanangu Kindimu, hiyo ndiyo hadithi yangu ya kale. Sasa ni miaka mingi imepita, na huyo mama yako Zinduna alikuwa mcheshi sana kama ulivyo wewe, yeye pamoja na mama yetu ambaye ni bibi yako. Kwa hiyo mwanangu, natumai umejifunza vitu vingi sana kupitia hadithi hii niliyokusimulia, hadithi inayonihusu mimi na pete ya ajabu. Sijui utakuwa umejifunza nini, labda nikusikilize kwanza.
Mama mdogo, mimi nimejifunza kitu kimoja muhimu, kwamba dunia rangi rangire, yaani unaweza ukawasaidia watu kwa moyo, lakini bado watu wasione huo wema. Jamani mamangu mdogo, ulihatarisha maisha yako kwa sababu ya watu, lakini leo hii ukumbukwi kwa lolote, hata kuwekewa sanamu. Jamani, watu hawana wema, ila wewe ulitenda wema mama mdogo.
Ndiyo mwanangu, kuna wakati unatakiwa tu kufanya wema bila kujali kitu chochote kile, na wala usitarajie malipo kutoka kwa watu, kwa sababu binadamu ana asili ya kusahau. Unaweza ukamfanyia wema na asikumbuke. Kwa hiyo ili wewe usiwe mtenda dhambi na usiwe mtu wa kujutia, hutakiwi kuweka akilini wema ulioufanya duniani, bali kila ulichokitenda kizuri utalipwa kesho kwa Mungu.
Mama mdogo, lakini inaonekana watu hawakukumbuki kwa lolote. Yaani kama hujawahi kufanya jambo la maana, hauna thamani. Tazama, kweli walishindwa kukupa nafasi ya kukaa hata kwenye kasri, na kasri lilikuwa kubwa vile.
Kindimu binti yangu, kila kitu kiliharibika. Wakati fulani nilipokuwa safarini kuirudisha ile pete, kuna watu wabaya walituvamia nao wakamuua mume wangu ambaye yeye alikuwa ni mfalme aliyeamua kumwachia ufalme dada yake. Kiukweli tangu wakati huo nilikuwa ni mwenye huzuni, ijapokuwa nilifanikiwa kulipa kisasi, lakini bado maumivu hayo hayajawahi kukoma. Mwanangu, kasri sio kitu cha thamani kwangu.
Mama mdogo, lakini nilitamani pia kujua hatima ya wale nyoka. Nao hatima yao ilikuwa ni nini? Yule mwanamfalme wa kaskazini pamoja na mpenzi wake nyoka.
Wakati naelekea kurudisha pete ya miujiza kwa joka, nilipata ujumbe fulani juu ya nyoka aliyopanga kuvamia ulimwengu pamoja na ardhi ya Hemba. Hivyo nilitakiwa kuwazuia kwanza kabla ya kuendelea na safari yangu. Ndiyo, niliwazuia nyoka hao na kutuliza nguvu zao katika pete. Hadi sasa wamerudi katika makazi yao. Lakini yule mwanamfalme jasiri pamoja na binti nyoka sita, wao waliendelea kuishi kama mke na mume na wakafanikiwa kupata na watoto. Hata sasa wanaishi kwa amani, na utofauti kati ya nyoka na binadamu sasa haupo tena. Mungu amlaze mahali pema peponi mama yangu. Nilitamani sana kumuona yeye pamoja na bibi yangu. Aya mwanangu Kindimu, ulinimisi mama yako, nimekuja unione. Mimi ndo mama yako Zindu wa Zindule. Ingawaje sasa makazi yangu sio huku duniani, nipo kwenye makazi ya milele. Mwenzenu nishakufa. Halafu huko mbinguni maisha mazuri kweli. Hakuna vurugu mechi, hakuna umbea, hakuna kuibiana mabwana. Huko kila kitu raha jamani. Binti yangu, huyo ndio mama yako uliyemuona. Mama yako ana mbwembwe na kwambia hatari. Mara nyingi ukikaa naye huwezi kumchoka. Kama nilivyokuambia awali, alikuwa ni mtu mcheshi sana. Hata hivyo naona umerithi vitu vingi kutoka kwake.
Mama mdogo, Asante sana kwa hadithi nzuri sana ulionsimulia ya kukuhusu wewe na pete ya ajabu. Nimejifunza mambo mengi. Sasa naomba nitoke. Nilikuwa na safari ya kwenda mtoni na Mwantumu. Tunaenda kucheza na kuoga.
Sawa binti yangu, ujitahidi sana urudi nyumbani mapema. Mimi sipendi unapoenda kucheza mbali zaidi. Unajua wewe ni mwanangu wa pekee. Ukipata matatizo nitaumia sana mwanangu. Umenielewa kipenzi changu?
Nimekuelewa vizuri sana mamdogo. Hofu kwako. Na mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa shujaa kama wewe.